Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, hii ni yetu yosote. Kama unavyoona sasa hivi tupo uwanjani. Nia na mazumuni ya kutuleta uwanjani ni kutaka kujua matokeo ya leo, maana leo ni final ya wanawake baada ya wanaume kumaliza mechi zao zilizopita hapo. Timu ambazo zimechukua ubingwa zimeshaonekana, na sasa hivi hapa ni timu mbili ambazo tuko nazo hapa na zimekuja kwa ajili zaidi ya kuonesha kile ambacho ni kikubwa zaidi, tupate kujua mshindi ni nani siku ya leo. Timu ni mbili ambazo ziko ni Azubuka pamoja na Kiaya ambao watatimbuiza leo mechi ambayo ni kubwa zaidi kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Nikujuze tu kuwa ndo bado shamra shamra zinaonekana nyuma ya kamera yangu kama unavyoona nyuma yangu mambo jinsi yalivyo. Tayari kiongozi Richa Espoir Sadiki ameshawasili hapa na watu wote wako hapa ili kutaka kujua kile ambacho kitakachoendelea. Ambatana na mechi ya leo, maana mimi nitakuwa na wewe sambamba ili kukujuza kile ambacho kinachoendelea uwanjani. Kama unavyoona tayari timu ni mbili na wameshaanza kusalimiana. J'espère nous serons ensemble. Karibu naendelea kuungana nasi. Kwa ni kuongea sana. Mpendwa mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoona sasa hivi salamu zimeisha kinamna hiyo. Huu inakuwa ni muda ambao tunataka kujua timu bora ni ipi na nani atakayechukua tuzo katika hizi timu mbili ambazo zimefika kwenye fainali siku ya leo. Matumaini yangu unaendelea kuungana nami mpenzi mtazamaji, huku tayari timu zote mbili zimeshakuwa sambamba. Matumaini yangu mechi itakuwa ni nzuri sana, maana naona watu bado wanajipa shamra shamra. Timu nzima ya Fondation Richa, Umoja Richa ipo hapa tayari na kila mtu anaendelea kukaba nafasi yake. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ambatana kama unavyoona kiongozi yupo uwanjani na anataka kusantre leo. Ambatana Kibenge TV, ninakwambia mambo ni mazuri zaidi, na michuano hii nadhani ni michuano mikubwa katika michuano ambayo imeshafanyika hapa katika mtaa wa Kasenga. Aiza, mambo ni makubwa zaidi. Timu nzima ya Vision Umoja Richa tayari yuko hapa na kiongozi yuko hapa ili kutaka kuanzisha ile inaitwa kuselola. Mambo ni makubwa sana mtazamaji wangu wa KTV Kibenge TV. Kama unavyoona sasa hivi yeye ndo atakuwa wa kwanza kupiga mpira. Mtazamaji wangu, yeye ndo atakuwa kwanza, anampa kiongozi, kiongozi anazuia. Basi mechi imeanza kihivo kama unavyoona, kona inapigwa kule, nani hatari? Ala! Namba ngapi pale wa timu ya Kiaya? Wapi? Wapi kabisa? Mpira unatoka. Chenga kwanza. Chenga kwanza. Mpira unatoka ni wa kutupwa. Mpira ni wa kutupwa kuelekea upande wa Kiaya. Namba 14 wa Azubuka. Wapi? Mabeki huko wako vizuri. Anatafuta namba ngapi pale? Wachezaji wako vizuri. Namba 12 huyo. Wapi? Wapi namba 11 anampa chenga kwanza. Anapiga chenga pili. Ila wapi? Anajipanga, ukimtazama unakuwa unafananisha wachezaji wakubwa kama Chanado, yuko vizuri kabisa. Mpira unapigwa mbele kule, anaangalia namba ngapi? Anaambiwa mpira hapa haupiti. Mpira hapa haupiti. Moja anatafuta namba ngapi? La, mpira umekataa kubana. Nani? Namba 5 pale. Anatafuta namba ngapi? Azubuka huku ni hatari, namba 14. Namba 14 anampa. Umaridadi unaonekana uwanjani. Wadada wanasakata kweli. Hii inaitwa sakata rumba, sakata. Mpira unasakatwa vilivyo. Mpira wa kutupa. Mpira ni wa kutupa. Wapi? Anakataa, anamwambia mpira hapa upiti. Captain wa timu ya Kiaya. Mpira kwa mguuni, namba 8. Namba 8 anatafuta namba ngapi pale? Anatafuta namba ngapi? Namba 13 anampa namba 4, namba 4, namba 4 anampa namba 8 tena. Namba 13 huyo. Namba 13 huyo. Namba 13 ila wapi? Namba 17 wa timu ya Kiaya anamwambia hapa bora punda hafe. Hatari! Wapi? Mpira unatoka nje. Unatoka nje.
Niseme tu hongera na pongezi kwa Mheshimiwa Sadiki Espoir Richa ambaye ameandaa michuano mikubwa kama hii. Amegusa mpira na mkono. Mpira unapigwa upande wa kuelekea Kiyaya. Nani pale? Mpira uko miguuni mwa wadada wa Kiyaya, mabinti wa Kiyaya, ila wapi, mpira unatoka nje. Mpira ni wa kutupa kuelekea upande wa timu ya Kiyaya. Namba 12 anarusha mpira pale, atafuta namba ngapi, ila wapi, mpira unazuiliwa. Captain wa timu ya Kiyaya nani pale? Napiga chenga kwanza. Beki apiga chenga kwanza, chenga pili, ila wapi? Namba 19 anampa namba 11, namba 11, namba 11, namba 11, wapi? Mpira unazuiliwa, ila bado mpira nao, mpira bado anao, mpira bado anao. Namba 11 wa timu ya Kiyaya anampa namba ngapi? Namba 8. Watari, bao la kwanza, bao la kwanza ambalo linapigwa, timu ya Azubuka imewapa bao la kwanza, na huyu namba 4 ambaye ni dada. Bao nzuri sana mpendwa mtazamaji wa Kibenge TV. Namba 4 huyo, namba 14 amecharaza bao la kwanza kwa timu yake hii, timu ambayo ni timu ya Azubuka 1 huku Kiyaya 0. Mpira umeonekana kuwa goalkeeper ameshindwa kabisa kuumeza, alitoa mpira kwa nje alafu mpira ukawa unapigwa kihivo. Azubuka 0, Azubuka 1, Kiyaya 0. Huu namba 11 ameonyesha umaridadi. Namba 4. Mpendwa mtazamaji, nakwambia machi imekuwa ni raha, ni raha mubashara. Timu ya Azubuka kule hatari upande wao, ila mabeki namba 3 anazuia mpira. Usizani eti ni mchezo, mpira unazuiliwa kijanja. Nani pale? Timu ya Kiyaya mpira inapiga mpira mbele kule, wapi? Namba 5 wa timu ya Azubuka amesema hapa ni no goal. Mpira ni wa kurushwa kuelekea upande wa timu ya Azubuka. Mpira unapigwa mbele kule, hatari, ila hawa mpira unatoka nje. Azubuka tayari wamesha weka bao la kwanza, tayari wameweka bao la kwanza, huku Kiyaya ikiwa na 0, ila bado wanatafuta bao nao pia ili wapate kusawazisha. Huku kuna beki namba 17 wa timu ya Kiyaya anaonesha umaridadi wake upande wa beki namba 11, namba 8, namba 13, namba 8 tena, namba 8. Huu namba 8 anaonesha umaridadi wake. Twende namba 11. Mpira miguuni mwa mabinti wa Kiyaya, ila wapi, amecheza vibaya kwa mwanadada ambaye ni namba 11. Nikukumbusha tu kuwa hii ni final. Namba 2, mpira ni wa kupigwa kuelekea upande wa Pigwa kuelekea upande wa timu ya Azubuka. Mpira unapigwa mbele kule, captain wapi? Namba 4 anatoa, anampa namba 3, namba 3 mpira unatoka nje, ila huyu beki ambaye ni namba 2 anaonesha yuko makini sana. Mpira unapigwa mbele pale, hatari upande wa timu ya Azubuka, hatari upande wa timu ya Azubuka, hatari, hatari, chenga kwanza, chenga kwanza, anapiga chenga pili, chenga pili, hatari! Mpira goalkeeper ameonesha kuwa hapa ni bora punda huyu afe, mzigo huo umefika. Kiaya 0 Azubuka 1. Namba 11 wa timu ya Azubuka. Wapi mpira una namba 12 wa timu ya Kiaya anampa namba ngapi? 17, anatafuta namba ngapi pale? Wapi? Namba 17, hatari, hatari upande huu mwingine, ila anampa namba 12. Namba 12 anatafuta namba ngapi pale? Anatafuta namba 10. Namba 10 wapi? Mpira unazuiliwa. Namba 17 anampa namba 12. Namba 12 anapiga chenga kwanza, chenga pili, anampa namba 10, ila wapi? Namba 13 ya timu ya Azubuka anakataa, mpira anaotoa nje. Ni mpira wa kurusha kuelekea upande wa timu ya Azubuka. Hatari! Ila wapi? Mpira unapigwa namba 5 wa timu ya Azubuka anapiga chenga kwanza, wapi? Inakataa. Anapiga chenga pili, wapi? Inakataa. Huyu ni hatari huyu mwanadada, mpira unakataa kwenda, anafuatwa captain, captain, captain. Namba 3 anautoa, corner kick. Corner kick. Huyu namba 3 anaonekana ni maridadi sana kwenye namba yake, anazuia ipasavyo na anakataa bao, anakataa kuonekana yeye ni mzembe. Corner kick, hataki kuonekana mzembe. Kona ya 4 kupigwa upande wa timu ya Azubuka. Mpira unapigwa, hatari! Wapi? Anazuia, anatafuta namba ngapi pale? Namba ngapi? Anapiga mpira ndani, kapteni, hatari! Bao! Bao! Kiaya 1, Azubuka 1. Wanagomboa bao la ushindi. Pesi imetoka kwa captain wa timu hiyo, afu anawaambia madada tulieni, tuwaoneshe jinsi gani mpira unavyochezwa. Captain wa timu hiyo anaonesha umaridadi kuwa kama mmenipa unahoza wa timu hii, yani mimi ninahoza kweli kweli, afu nina namba 9 mgongoni. Azubuka 1, Kiaya nayo pia 1. Hehe. Hatari! Bado tupo katika kipindi cha kwanza. Chenga kwanza, namba 11 anaonyesha umaridadi wake, ila wapi, ubeki namba 17 bado anaendelea kuzuia. Anatafuta namba ngapi? Namba 9 pale, anampa namba ngapi? Hatari! Hatari! Upande tena, Azubuka! Bao lingine, goalkeeper eti tulieni basi, mambo ni mazuri sana. Umaridadi wetu unaonekana kama unavyoshuhudia kwenye mechi hii. Ni mechi moja kikubwa sana ambayo kuna mambo makubwa ambayo yanafanyika. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, mechi imenoga ipasavyo, imenoga vilivyo, huku mpira unapigwa kuelekea upande wa timu ya Kiaya ambayo sasa hivi imetoka kuchukua kubamiza bao lake la kwanza nao pia, yani ni 1-1. Mpira unapigwa mbele, ila huyu beki anazuia mpira, unarudishwa. Huu namba 5 tena Anarudisha mpira, chenga kwanza. Hatari upande wa timu ya Azubuka, hatari upande wa timu ya Azubuka, ila huyu mchezaji namba 11 wa timu hiyo ambaye anaonesha umaridadi, ila wapi, mpira umekataa kwenda. Namba 5 wa timu ya Azubuka amna mpira hii inaitwa maharagi, amepana maharagi. Wachezaji wa timu ya Kiyaya wanaanza kuonesha nguvu zao. Chenga pili, wapi, mpira na kurushwa kuelekea upande wa timu ya Azubuka, upande wa Azubuka. Mashabiki wanaanza kazi yao. Mpira unapigwa mbele, nani pale? Ila huyu namba 17 na bado anaonyesha umaridadi wake. Anatafuta namba ngapi? Tafuta captain, wanatafuta captain, ila mpira huyu namba 3 amegoma, mpira hapa upiti. Bado mpira unachezwa, bado mpira upo miguuni mwa watoto wa Kiyaya au wanawake wa Kiyaya. Chenga kwanza, chenga pili, anapiga mpira mbele kule, anaangalia nani yupo pale, ila wapi, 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 mpira unachezwa, mpira unawekwa chini, namba 11 tafuta ngapi? Lobo anapiga pili na anatafuta namba 10, namba 4, namba 4, wapi, mpira unapigwa upande wa timu ya hatari tena, namba 14 wa timu ya Azubuka, ila goalkeeper umeshika mapema. Wapi? Nani pale? Tafuta namba 17, namba 17 anapiga mbele, anatafuta namba ngapi pale? Ila wapi, mpira unakataa tena, swata swata kabisa. Huyu mwanadada namba 11 anatafuta nani? Tafuta namba 9, ila namba 9 kuwepo. Mpira bado uko miguuni mwa watoto wa Azubuka au wanawake wa Azubuka. Namba 9 wa timu ya Kiyaya. Namba 9 wa timu ya Kiyaya. Wapi, mpira umekataa. Basi mpira bado upo miguuni, ila wapi, mpira ni wa kupigwa kuelekea. Bado mpira upo miguuni mwa wale wadada. Hatari! Mpira unapanda. Mtazamaji wetu wa Kibenge TV, hii ni yetu sote. Kama unavyoshuhudia mechi bado ipo 1-1 pande zote mbili, upande wa Kiyaya 1 na upande wa timu ya Azubuka 1. Na sasa hivi ambako bao moja limekataliwa, ilikuwa ni offside ikakataliwa. Huu namba 9 wa timu ya Kiyaya alikuwa tayari ameshaongeza bao lingine upande wa timu yake ya Kiyaya, lakini bahati mbaya ikawa ni offside. Mpira ni wa kupiga kuelekea upande wa timu ya Kiyaya. Bado wapo 1-1. Mpira unapigwa mbele kule, ila wapi, mpira unarudishwa kwa kichwa. Kuna namba 9 wa timu ya Kiyaya, namba 10 anashukwa, mpira ni wa kupiga upande kuelekea upande wa timu ya, mpira unapigwa mbele, mpira unapigwa mbele, tafuta bao lingine, yeah! Umetoka nje, mpira umetoka nje. Uniwe mama. Sasa hivi ndugu mtazamaji, ni muda wa mapumziko. 45 za kwanza tayari zimekwisha.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV. Kipindi cha pili ndio sasa kimeanza, huku timu ya Azubuka ikiwa na 1 na Kiyaya 1. Hatari, hatari upande wa timu ya ila huu namba 3 ameonyesha umaridadi wake na kusema kwamba mpira hautoingia upande wa pili. Namba 11 wa timu ya Kiyaya Chenga ya kwanza, chenga ya kwanza, namba 11 wa timu ya Azubuka anatafuta namba 14 tena kwa mara nyingine. Hatari, hatari kule, wapi? Mpira unatoka nje, mpira ni wa kurushwa, mpira ni wa kurushwa kuelekea upande wa timu ya Kiyaya. Namba 4, namba 4 anatafuta namba 14, namba 14 anapiga ndani, wapi? Goalkeeper nao tayari anampa namba ngapi pale? Namba 10, namba 10, piga chenga ya kwanza, piga chenga ya kwanza, huyo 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 anapiga ndani, anatafuta namba ngapi pale? Hatari upande wa timu ya wapi? Mpira ulikuwa ni mrefu kidogo. Namba 10 anatafuta namba 2, namba 2, hatari! Offside, offside, offside upande wa timu ya kapewa kadi ya njano, kapewa kadi ya njano kutokana na ukosefu wa nidhamu. Mpira unapigwa mbele pale, anatafuta namba ngapi? Namba 17 anazuia kama beki. Namba 5 anatafuta namba 12, ila wapi? Namba 9, namba 9 anampa namba ngapi? Namba 10, namba 10, namba 10 anapiga ndani, ila wapi? Goalkeeper umefikia mikononi mwa goalkeeper. Mpira unazuiliwa, namba 10 pale anatafuta namba ngapi? Ila wapi? Namba 4, namba 4 wa timu ya wapi? Mpira unazuiliwa, namba 2 anatafuta namba ngapi pale? Wapi? Namba 3, wapi? Mpira namba 8 wa timu ya Azubuka anampa namba 7, namba 7 chenga kwanza, chenga, wapi? Mpira unatoka, ni mpira wa kurusha. Mpira namba 7, namba 7 timu ya Azubuka chenga kwanza inakataa, huku mabeki wa timu hii ya Kiyaya wanakataa mpira usipite. Chenga kwanza, huu namba 7 anampa namba 9, wapi? Namba 9 ameonekana ana uzembe, uzembe fulani. Mpira unarushwa mbele, wapi? Namba 2 anapiga mpira mbele, tafuta namba ngapi pale? Anatafuta namba 11, namba 11, namba 11, namba 11 na mpira. Amechukua mpira, amechukua mpira, anapiga chenga, tafuta namba 14. Wapi? Huu namba 17 wa timu hii ya Kiyaya amekataa mpira usipite. Chenga kwanza, chenga kwanza, anapata namba 9, namba 9 wa Kiyaya anampa chenga pili, wapi? Mpira unazuiliwa, mpira unazuiliwa. Kiyaya 0-1, Azubuka 1. Hawa watu wa Azubuka wanaonekana wameongeza nguvu. Mpira unasukumwa mbele kule, anatafuta namba 12, wapi? Mpira unapigwa kichwa, namba 10, namba 10 huyo, namba 10, namba 10, namba 10, ila namba 3 ameutoa. Ni mchezaji mahiri sana ambaye ana umahiri ndani yake. Mpira ni wa kurusha, namba 2 huyo, chenga kwanza, wapi? Mpira unatoka, mpira unatoka. Hii ni goal kick, goal kick. 1-1 pande zote mbili, Kiyaya 1, Azubuka 1. Sasa hivi tunakuwa kwenye kipindi cha pili. Mpira unapigwa mbele pale, wapi? Namba 10 huyo ambaye safi. Namba 12, namba 12 anatafuta namba ngapi? Namba 7, namba 7, namba 7, chenga kwanza, mpira unapita, anapita na mpira, anapita nao, anapita nao, ila wapi? Mpira ni wa kurusha, mpira ni wa kurusha kuelekea upande wa timu ya Azubuka. Mpira unarushwa kuelekea upande wa timu ya Kiaya anatafuta namba 2, namba 2 anatafuta namba ngapi? Mpira anapiga mbele, anatafuta nani? Namba 2, namba 2. Ah, goalkeeper nao tayari mikononi mwa goalkeeper. Hatari upande wa pili kule, bao! Ila wapi? Goalkeeper ameutoa. Ameutoa. Ah, huyu goalkeeper anaonekana yuko machachari sana. Sana. Hatari pale. Namba 8. Namba 8 atafuta namba 14. Namba 11. Namba 11 ila wapi, mpira umekataa kwenda. Huu namba 17 anaonekana ni machachari sana. Chenga kwanza, chenga pili nakataa. Hatari! Hatari kule upande wa timu ya Azubuka. Huu mchezaji wa timu ya Kiaya anaonyesha maridadi wake. Mara moja anafikisha. Wapi? Wa namba 10. Mpira umekataa kushika kwenye mguu wake. Wapi namba 7 wa timu ya Kiaya? Namba 7. Mpira umetoka nje. Unaona KTV, Kibenge TV, tayari tuko kwenye kipindi cha pili. Tumeshamaliza 45 za kwanza. Sasa hivi tuko kwenye 45 za pili. Chenga kwanza, chenga kwanza, nampa namba 10. Huyu namba 10 aliyefa. Hatari! Bao! Wapi?
Kocha Kiaya hicho kwanza, huyo hapa muongelesha. Ana kuya.
Huyu goalkeeper yuko vizuri sana.
Huyo kwanza angepima mpoto.
Yuko vizuri. Moja moja pande zote mbili. Nikujuze tu kwa hii ni final. Final.
Huyu ni mwanaume.
Final ya ligi hii ya Kasenga Cup ya wanawake. Mchezo kabisa vizuri. Ni wa kupiga kuelekea upande wa Kiaya. Hatari kule, ila wapi, namba 17 anasema kwamba mpira hapa haupiti.
Haiwezekani Warundi wacheze za Kongo.
Huu namba 9. Namba 9 anafikisha mpira pale. Wapi? Namba 2. Namba 2 huyo anapiga mpira mbele kule, anaangalia nani pale? Nani? Wapi? Ah! Hawa dada wa timu hii ya Azubuka. Dakika 60 sasa hivi kwenye uwanja wa Azuri, huku timu ya Azubuka ikiwa na moja na timu ya Kiaya moja. Timu hizi mbili zinaonyesha kuwa leo mechi ni kubwa zaidi, bila kusahau tu na tunasavema kupitia mtandao wa YouTube Kibenge TV. Hii ni yetu sote. Mpira unarushwa mbele, mpira unarushwa mbele, wapi wapi? Huu namba 10 wa timu ya Kiaya, timu ya Kiaya piga chenga kwanza, anatafuta namba 2 pale, namba 2 wa timu ya Kiaya, namba 2 wa timu ya Kiaya, namba 2 anafuatwa na namba ngapi? Namba 2 pale, apiga chenga pili, wapi? Mpira unakataa kutoka mguuni, anatafuta namba ngapi huyu? Watu wa Kiaya, watu wa Kiaya, ila wapi?
Unaona? Wa mama.
Huyu mwanadada namba 6 amecheza visivyo kwa namba Azubuka.
Mimi na bwana hapa Leblanc. Mimi na bwana hapa.
Mpira ni wa kupigwa, mpira ni wa kupigwa kuelekea upande wa timu ya Kiaya. Wapi? Mpira umekataa kutoka. Anatafuta namba ngapi pale? Tafuta namba ngapi? Huu namba 9 anampa namba ngapi pale? Hatari upande wa timu hii ya pili. Hatari ya Kiaya! Bao la pili! Hey! Bao hatari! Huyu mwanadada ameongeza bao la pili upande wa timu Azubuka 1, Kiaya 2. Hey!
Woko rudia kwa kule nyuma sia.
Ah!
Hata na
Ah!
Bao la pili dakika 65. Ni hatari, ni hatari. Namba 11 timu ya Azubuka, chenga pili, napiga chenga pili, wapi mpira umekataa, huku wachezaji wa timu ya mpenzi mtazamaji, mpira ni wa kurushwa. Azubuka 1 Kiyaya 2, yani 2-1, 2-1 kwa faida ya Kiyaya. Mpira ni wa kurushwa kuelekea upande wa timu
Ba equipe nationale.
ya Kiyaya. Mpira unarushwa, mpira unarushwa, namba 8, namba 8, namba 8 anatafuta namba 14, anatafuta namba 14, wapi? Hii beki ya timu ya Kiyaya wanakataa mpira kutokupita. Namba 3 wa timu hii ya Azubuka yuko vizuri sana, bado anaendelea kutetea.
Kenda kukole Messi kuko na
Mpira ni wa kurushwa kwa
haonekani, haonekani.
kama unavyoshuhudia sasa hivi, namba 13 ametolewa nje, panaingia namba 9 upande wa timu ya Azubuka. Mpira ni wa kurushwa, mpira unarushwa, namba 5, namba 5, namba 5, namba 5, namba 5 huyo anapatia namba 12, namba 12 kama unavyoona vurugu uwanjani,
Muke kuvare muone kosa.
kama unavyoona kadi ya njano, huu namba 2 na namba 12 wote wamepewa kadi ya njano pande zote mbili. Mpira unaonekana kuwa ni hatari.
Aliwa njoma aliwaki bondo. Kushinda. Barundi hapa. Njoma Barundi hapa.
Nikukumbushe tu kuwa hii timu ya Kiyaya mechi iliyopita imecheza na timu ya Kibondwe ila wakatoka kidedea, na huku timu ya Azubuka
Alicheza na Shavi.
ikacheza na timu ya Shavi nao pia wakatoka kidedea. Hivyo basi mpira unapigwa mbele pale, natafuta nani? Namba 9, namba 9, namba wapi? Amecheza pasipokuwa na hesabu. Namba 9 huyu, namba 9 huyu anampatia namba ngapi pale? Namba 4, namba 4 anatafuta namba 8, anatafuta namba 8, namba 8 huyo, namba 8 huyo na mpira. Namba 8 wa timu ya Azubuka, piga chenga kwanza, tafuta namba 2 pale, anampa tena namba 8, namba 8, namba 8 huyo, tafuta namba ngapi pale? Offside. Offside. Namba 7 alikuwa tayari ameshakuwa offside, na basi mpira ni wa kupigwa kuelekea upande wa timu ya Azubuka.
Anage visha jetika toka
Kona, kona kick, kona,
Woko sawa.
kona, kona ya kuelekea upande wa timu ya Azubuka, huku wakiwa 2-1 kwa faida ya timu ya Kiyaya.
Mpira unapigwa kule, tujui nini kitatokea. Hatari! Hatari! Hatari kabisa.
Ndio mwana wa Kibondo huyu.
Niwaambie tu kuwa mechi bado inazidi kunoga kila dakika na kila sekunde. Mechi inazidi kunoga na kuonekana kuwa mechi hii ni ya kiprofessional. Hauwezi ukaamini mpenzi mtazamaji wangu wa Kibenge TV, kama unavyoona mechi zinavyopigwa, wanawake wanaonesha kuwa wao wana high level, yani hawako kwenye level hii ambayo tunaifahamu, wako kwenye level nyingine kabisa ambayo ni kubwa zaidi, maana mpira unapigwa kiprofessional.
Kule mbali.
Katika uwanja wa Azuri
Basi Kongo njo hivyo.
mpira unapigwa mbele, wapi wapi, captain, ila wapi, mpira ni wa kurusha kuelekea upande wa timu ya Azubuka. Kuna wachezaji ambao wanaonekana kuwa wapo vizuri zaidi na wanafaa, maana
Hapo wakiweka bishi masimu ziko mingi.
mpira ni wa kurushwa kuelekea upande wa timu ya Azubuka tena. Mpira ni wa kupigwa, sio wa kurushwa, kumrazi. Mpira unapigwa mbele kule, unapigwa mbele kule, wapi? Ila hatari upande tena wa timu ile. Tafuta namba ngapi pale?
Njo zoeze.
Mpira umetoka nje. Umetoka nje. Umetoka nje.
Nani? Mimi vitege ni huyo hapo. Eko. Washavi ndio mimi vitege. Huyo pia. Kwa bishi. Eko na 15 B.
15 biwili ashakona ngapi?
Huyo alikia eko moge eko na set B.
Hata kwa kumoja.
Mimi naona mache.
Mpira unarushwa mbele kule.
Sitaki na ngani. Malikuwa kwanza magoli
Wapi? Mpira ni wa kupiga.
bakatoka.
Hapo ndio walikuwa funga goli ngapi?
Aba.
Mpira ni wa kupigwa kuelekea upande wa timu ya Kiaya. Mpira unapigwa mbele. Tafuta nani pale? Wapi? Watu wa Kiaya wanazuia sana. Namba 10 wa timu ya Kiaya, hatari upande wake. Hatari upande wa timu ya Kakombe. Hatari, hatari, hatari. Wapi? Mpira umetolewa. Mpira umetolewa. Hatari kule! Bao lingine! Bao lingine! Hey! Bao la tatu. Bao la tatu kwa faida ya timu ya Kiaya. Kiaya tatu. Kiaya tatu.
Ona mtoke hapo mbele.
Kiaya tatu limepigwa na namba 2. Bao lilikuwa ni la ajabu. Golikipa kupata picha wala hata kujiondoa.
Azubuka iko na charge.
Azubuka moja huku Kiaya tatu.
Na basa ndio mache naisha tulikuwa kulabo sisi mache naisha. Tushabeba sisi. Tulikuwa kulabo tushabeba.
Chenga nyingine, mpira unatolewa.
Acha bano bali na goli moja.
Namba 8 wa timu hii ya Azubuka amezuia mpira.
Namba 14 pale, namba 14 anapiga chenga la kwanza. Tafuta namba ngapi? Namba 5. Namba 5 anampa namba ngapi? Namba 7. Namba 7, namba 7 Azubuka wapi? Mpira umezuiliwa. Mpira umezuiliwa namba 2. Namba 2 wa Azubuka anapiga mpira mbele kule. Wapi unazuiliwa tena? Tena anaupiga tena. Ila hatari. Hatari namba 10 wa timu hii Azubuka. Mpira umetoka nje. Hii timu ya Kiaya ni kama wameongeza nguvu fulani ambazo hazijulikani wapi zimetoka. Mabao yanakuwa yanamiminika. Kiaya 3, Azubuka 1. Mpira unapigwa mbele. Namba 17 wa timu ya Kiaya amezuia. Namba 11 wa timu ya Azubuka chenga kwanza. Anatafuta namba 9. Namba 9 huyo chenga kwanza namba 14. Namba 14 anatafuta namba ngapi? Anatafuta namba 5. Namba 5 anatafuta namba 2, namba 12, namba 10 wa timu ya Kiaya anazuia. Huyo namba 9. Namba 9 anapiga mpira mbele kule. Wapi? Namba 8. Namba 8 wa timu ya Azubuka anazuia. Ila mpira tena unasukuma mbele.
Ndio mtu waka mzuri kabisa.
Mpenzi mtazamaji, namba 7 ametolewa. Namba 15 ameingia. Mpira unasukumwa. Nani pale? Namba 2, namba 2, namba 2. Wapi? Mpira ni wa kupigwa kuelekea upande wa timu ya
Hii ngambo njo wanaingia sana.
hatari, hatari katika lango, hatari katika lango. Chenga nyingine wapi? Mpira unazuiliwa. Unazuiliwa. Tuame hapo. Tuame kae. Iko fujo nyingi hapa sana. Mpira unapigwa pale mbele, namba 10 wa timu ya Kiaya, ila wapi? Mpira unazuiliwa na namba ngapi? Sasa namba 2, namba 2 wa timu ya Kiaya. Kama unavyoshuhudia timu zote mbili. Hatari upande wa pili kule, wapi? Mpira unazuiliwa. Mpira unazuiliwa. Namba 3 pale. Namba 3 anapiga mpira mbele. Unasikia? Hatari pale. Hatari. Namba 2 anapiga mpira pale, anatafuta namba ngapi pale? Anatafuta namba ngapi pale? Mpira anapiga mbele, mpira anapiga mbele. Mpira unapigwa mbele pale. Wapi? Mpira ni wa kurusha kuelekea upande wa timu ya Kiaya.
Mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kuwa dakika bado zinayoyoma, dakika zinayoyoma. Kama unavyoshuhudia mpira unapigwa kuelekea upande wa timu ya Azubuka. Mpira umezuiliwa. Namba 5 anapiga mpira mbele kule, anatafuta namba ngapi pale? Anatafuta namba 9, namba 9, ila wapi, mpira umezuiliwa na huyu beki wenye watu. Mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kuwa mechi ni 3-1 kwa faida ya timu ya Kiyaya.
Baba,
Hii inakuwa ni mida ya lala salama. Kama unavyoona sasa hivi mida ya lala salama ndio mida ambayo watu wanakuwa kwenye shamra shamra, na kama unavyoangalia mpira unavyopigwa sasa hivi, timu ya Kiyaya inakuwa ina mchezo mwingi zaidi kuliko hata timu ya Azubuka. Basi ambatana na Kibenge TV ili upate kujua matokeo yote mwanzo mpaka mwisho. Matumaini yangu kuwa mechi hizi zimezaminiwa na Vision Richa ambayo Umoja Richa, Vision Umoja Richa ambayo ndio imezamini kitu hichi ambacho ni kikubwa zaidi ambacho kimefanyika hapa kwenye uwanja wa Azuri. Nikwambie tu kuwa haya mambo sio mara ya kwanza yanakuwa yanafanyika hapa, yanakuwa yanafanyika mara kwa mara na kila mwaka. Raundi hii tumeona vitu tofauti sana, maana wanawake nao pia wamehusishwa na kusema kwamba lazima nao waoneshe baadhi ya vipaji vyao.
Mache naisha.
Nakwambia tu kuwa bado mpira unaendelea.
Nipatie njia nipite. Mache naisha, mache inaisha.
Mpira unapigwa. Mpira unapigwa, namba 11 pale wa timu ya Azubuka anapiga chenga kwanza, anampa namba ngapi pale? Anampa namba 7. Namba 4 anapiga mbele kule, anatafuta namba 14, namba 14 hatari, chenga kwanza, chenga kwanza, chenga pili, chenga tatu, aka namba 14 ni hatari. Namba 14, namba 14 bado ana mpira, ila wapi, amezuiliwa na wadada wa timu ya Kiyaya. Mpira umetoka nje. Mpira ni wa kurushwa kuelekea upande wa timu ya Kiyaya.
Nitapa baba, kola nitapa ndugu yangu, niko juu yako hapa. Kiza unasema kiza hata kiza ama hata mleki.
Mpira unapigwa namba 11, namba 11 wapi, mpira unazuiliwa na wadada wa Kiyaya.
Naanza goli baba. Mlala salama yote nitapa baba.
Namba 15 wa timu ya Azubuka, wapi wapi, mpira umekataa mguu. Namba 10 wa timu ya Kiyaya, namba 10 wa timu ya Kiyaya, namba 10 wa timu ya Kiyaya, namba 10 anapatia namba ngapi? Wapi?
Okay, hakuna kitu.
Mpira unapigwa upande wa timu ya upande wapi? Mpira unatoka nje, ni wa kupigwa kuelekea upande wa timu ya
Agote fujo, kuna baoni hapa wote wote.
namba 9 wa timu ya, mpira unapigwa ndani. Goalkeeper yuko vizuri wa timu ya Azubuka. Mpira unarushwa mbele. Mpira unarushwa mbele, nani pale? Namba 8 anazuia. Namba, mpira unapigwa, namba 9 yuko tayari. Wapi? Offside. Offside.
Unanikana maajabu.
Kiyaya.
Unanikana sana wewe.
Dakika za lala salama kama unavyoona ndugu mtazamaji wa KTV, Kibenge TV, huku ni bao 3-1 kwa faida ya timu ya Kiyaya. Mpira unapigwa kuelekea upande wa timu ya Kiyaya.
Kibondeko makini kwanza. Kibondeko makini. Agogo. Agogo
Mpira unapigwa mbele kule, wapi? Hawa wadada wa timu ya Kiaya wanakuwa wanazuia vya kutosha. Namba 9 wa timu ya Kiaya basi amecheza vibaya huyu namba 5. Huyu namba 5 amecheza vibaya visivyo. Mpira ni wa kurushwa kwa faida kwa timu ya Kiaya, unapigwa kwa faida ya timu ya Kiaya. Hatari kule upande wa pili, hatari, hatari! Mikononi mwa golikipa, mikononi mwa golikipa wa timu ya Azubuka. Mpira anaopiga mbele kule, anaopiga mbele, mpira ni wa kurusha kuelekea upande wa timu ya Kiaya. Azubuka 1, Kiaya 3. Namba 9. Namba 9 anapiga mbele kule. Namba 8. Hatari kule, hatari, hatari. Mpira umetolewa. Namba 15 wa timu ya Azubuka. Namba 15 anampa namba ngapi? Namba 4. Dakika za lala salama. Dakika za lala salama. Namba 8. Namba 8 anapatia namba 11. Namba 11 anatafuta namba ngapi pale? Namba 15. Namba 15 anatafuta namba ngapi? Namba 5 huyo. Wapi? Mpira umezuiliwa. Mpira umezuiliwa. Namba 9. Namba 9 wa timu ya Azubuka. Wapi? Wapi? Mpira umenyang'anywa. Mpira umenyang'anywa. Mpira umenyang'anywa na namba 7 wa timu ya Kiaya. Namba 7. Wapi? Wapi? Mpira umezuiliwa. Namba 5 wa timu ya Kiaya ya Azubuka. Wapi? Mpira umekataliwa. Imeonekana wachezaji wameanza kuchoka.
60 minutes.
Namba 9 wa timu ya Azubuka wapi? Namba 7 wa timu ya Kiaya anaopiga mbele kule. Namba 8 yupo. Namba 8 anauzuia, anampa namba 3. Namba 3 anapiga pale, anatafuta namba ngapi? Namba 4. Namba 4. Namba 4. Namba 4. Namba 4 anatafuta namba 14, ila wapi? Mpira umeenda visivyo. Mpira umeenda visivyo.
Kwa moja. Acha tuone kwamba
Namba 15. Namba 15 chenga kwanza. Chenga kwanza wapi? Namba 15 anazuia. Anazuia wapi? Mpira unaelekea hatari, hatari upande wa timu ya Azubuka. Hatari, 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 hatari. Anampa namba 7. Namba 7 atafuta ndani pale, bao la 4. Offside. Offside.
Inakuwa horo sasa.
Offside. Kwa mara nyingine tena. Offside. Hii timu ya Kiaya inaonyesha umaridadi kuwa wapo vizuri zaidi. Mechi imeisha bao 3. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, mechi sasa hivi imefika ukingoni, bao 3 kwa faida ya timu ya Kiaya. Kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, ni kama unavyoshuhudia Kiaya imechukua kombe kwa mara nyingine. Kama unavyoona hawa dada tayari wamechukua kombe lao kwa faida bao 3 kwa 1, kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, endelea.
Onyesha mchezo mzuri sana. Badala mbarikiwe sana. Basi kwa ufupi tunakuwa kwa muda wa kutoa shukrani zetu kwa wachezaji hapa. Tunaanza moja kwa moja bila kuchelewa. Tunaomba chef de quartier apande hapa. Chef de quartier apande hapa, chef de quartier. Chef de quartier iko juu, mnamuona. Tunaomba chef de quartier, jamani, tusikilizane. Mchezo ulikuwa vizuri, badada walicheza bien. Sawa, asante sana. Basi tunaenda kuwashukuru kama walicheza vizuri. Tunaomba mtulie, tusikilizane, sawa? Tunaanza na ekipe ya Kakombe. Kapiteni wa ekipe ya Kakombe,
Kapiteni wa Kakombe,
kama kapiteni haiko, tunalomba president.
President.
Ekipe ya Kakombe hii hapa, sawa, asante. Zawadi zako hivi, tunashukuru sana kwa mchezo ambao mlionyesha. Ekipe ya Kasenga, ekipe ya Kasenga, ekipe ya Kasenga, ekipe ya Kasenga. Hapa tuko na ekipe ya Kasenga. Bo, tunasema president, asante sana, wachezaji wako walionyesha mchezo mzuri, asante sana. Tunafuata ekipe ya Kamarebwa, Kamarebwa, ekipe ya Kamarebwa.
Ekipe ya Kamarebwa, mwakilishi wa ekipe ya Kamarebwa.
Kamarebwa, kama Kamarebwa haiko tayari,
Kitunya inajitayarisha.
Kamarebwa tunashukuru sana ekipe ya Kamarebwa, asante sana. Ekipe ya Kasenga,
Kitunya inajitayarisha, Kitunya.
Kasenga, Kasenga, tunawashukuru sana ekipe ambayo ilirepresente Kasenga. Tunaomba president wao.
Kitunya.
Kitunya, Kitunya,
Kitunya, Kitunya, mwakilishi wa ekipe ya Kitunya.
Kibembe, Kibembe, Kibembe. Ah, Kibembe anafika, sawa sana. Ekipe ya Kibembe, ekipe ya Kibembe apande hiyo, panda. Ekipe ya Kibembe. Ah, asante sana ndugu Hussein, ulituonyesha mchezo mzuri sana. Asante sana Hussein. Zawadi yako hiyo. Ubarikiwe sana.
Wa pili anafuata Azubuka.
Azubuka anapanda, Azubuka anapanda. Azubuka, Azubuka, Azubuka,
Azubuka anafuata Azubuka.
Azubuka.
Champion numero moja, tunaingia na ekipe ya Kiaya.
Ekipe Sharpe. Mambo iko sawa.
Asante sana. Hapo ni mwakilishi wa ekipe ya Kiaya, champion wa Afrika.
Asante. Tunashukuru sana kwa wote, mchezo uko vizuri sana. Hatuyamaliza bado, tuko na meilleur joueuse, ba meilleur joueuse tunaita, si ndio? Kuya Kiaya, njoo, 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 panda hapa wakuone, panda, panda panda. Kiaya, Kiaya, mambo iko sawa sana. Ekipe ya Kiaya imetuonyesha mchezo mzuri sana, mchezo wa kimataifa. Tunafurahia sana ekipe ya Kiaya, asante
Sawa, tunapita kufaza ingine tunaita meilleur joueuse. Meilleur joueuse wetu. Meilleur joueuse anapita.
Meilleur joueuse akuye jina lake
Kiza wa Kilombe.
Kiza Meilleur joueuse Kirombe. Meilleur joueuse Kirombe.
Asante, asante, asante.
Asante sana. Meilleur joueuse wetu yuko hapa, mnamuona amecheza vizuri sana.
Tunapita na faza ya meilleur gardienne.
Meilleur gardien iko wapi?
Meilleur Bahati wa ekipa ya Jivuta.
Ametia Bahati. Yes. Asante sana baba, amecheza sana, amecheza vizuri. Tunaenda na meilleur buteur ni nani? Yuko pale. Meilleur buteur ni nani?
Meilleur buteur.
Meilleur buteur ni Vero wa ekipa ya Swazi. Meilleur buteur iko pale. Meilleur buteur iko pale. Asante sana Barkera. Joueur yuko pale, mnamuona.
Sawa, tunaingia na ingine phase meilleur jeune joueuse.
Meilleur jeune joueur ambaye alikuwa mbele wote.
Meilleur jeune joueuse ni Delphine wa ekipa ya Kikula.
Iko wapi Delphine?
Karibia, karibia. Meilleur jeune joueuse.
Wakadete mwenzetu, asante sana, asante.
Tunalomba koro ya warbitre isogee, koro ya warbitre.
Mchezo ulikuwa vizuri juu tulikuwa na waarbitre wazuri, hawakuwa na upendeleo, si ndio?
Koro ya warbitre.
Okay.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.